Yes, ebana Bernard Morrison mzee wa kukera anatengeneza headlines nyingine kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya kubadilisha muonekano wake katika ile style ya ndevu pamoja na nywele ambazo alikuwa amenyoa. Ukitizama katika mchezo wa mwisho ambao Simba walicheza na Namungo, Morrison alionekana akiwa ameachia minywele hivi mikubwa, lakini pia akiwa hajanyoa ndevu kwa muda kidogo, na mpaka ikapelekea kufananishwa na jamaa mmoja hivi ambaye yuko kule mkoani Kigoma, na mpaka waandishi wa habari wakampa kiki yule jamaa, wengine wakisema kwamba ni ndugu yake na Morrison na vitu vingine vingi kama hivyo ambavyo vilikuwa vina trend kwenye social media katika siku za hivi karibuni. Lakini pia baada ya picha ya huyu jamaa kuweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii akifananishwa na Bernard Morrison na muonekano ule ambao Bernard Morrison alikuwa ameuchagua, watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba Morrison pengine haonekani vizuri kwa kutokana na ndevu jinsi alivyoziacha na minywele alivyoiacha. Wengine wakasema anashushia hadhi brand ya klabu ya soka ya Simba kutokana na muonekano wake. Lakini pia ni mambo ya utani wa jadi ule, unajua kwenye mitandao yetu ya kijamii kumetawaliwa na pande mbili. Kwa hiyo inawezekana watu wengi walielewa kwamba hii ni style tu ambayo yeye ameamua kuwa nayo, lakini wengine wakawa wanaichukulia kama negativity ambao ni mashabiki wa upande wa pili, na wakawa wanajaribu kuwatania Simba kutokana na muonekano wa BM3 Bernard Morrison. Lakini kama tunavyojua, siku ya leo tarehe 1 mwezi Juni mwaka huu 2021, Bernard Morrison amepost picha katika social media akionekana na muonekano mpya, yani akinyoa minywele ile ambayo alikuwa nayo kabla, lakini pia akionekana kushave ndevu zake na kuziweka katika muonekano mzuri, kitu ambacho kimepelekea pia klabu ya soka ya Simba kupitia ukurasa wao wa Instagram kuweza kumrepost Bernard Morrison na muonekano wake huo na kuweza kuandika muonekano mpya wa BM3 kupitia social media. Na ukitizama watu wengi wamedondoka pale chini na kucomment kwenye picha ya Bernard Morrison wakimsifia kutokana na muonekano huo, na wengi wakisema kwamba amekuwa vizuri sasa na wanataka aendelee kuwa hivyo na sio ile mwanzoni ambavyo alikuwa ameachia mandevu mengi sana bila kuyashave na ikawa imeleta changamoto fulani. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo wengi wamefurahia BM kushave ndevu zake na kujiweka katika muonekano mzuri, na pengine wengi walikuwa wanachukizwa, mashabiki hata wa Simba walikuwa hawapendi muonekano ule, kwani sio muonekano smart, yani hata kama ni aina yake ya vitu ambavyo amechagua, lakini kwa upande wa mashabiki wengi walikuwa wanadhani sio muonekano smart kwa mchezaji mkubwa kama BM3. Lakini yote kwa yote, kwenye caption aliyoiandika Bernard Morrison wakati anaposti picha yake alisema kwamba wakati ambapo yeye anajitahidi kurejea katika hali ya ubinadamu, watu wengine wanaona wivu. Baada ya kuandika hivyo, watu wengi wametafsiri kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ambao wao wana nia ya kuendelea na kesi dhidi ya Bernard Morrison ambayo inaelezwa iko kwenye mahakama ya usuluhishi, yani Court of Arbitration for Sports CAS, na inaelezwa kwamba kuanzia tarehe 2 mwezi Juni kesi itaanza kusikilizwa na mashahidi ama wenye kesi wahusika wa kesi hiyo ambao ni Yanga pamoja na Bernard Morrison watakutanishwa pamoja na kila mmoja atapeleka ushahidi wake wa kile ambacho anahisi kwamba kitamdefend kwa ajili ya kushinda kesi hiyo. Lakini pia inaelezwa kwamba katika jitihada ambazo Morrison amezifanya alijaribu kuitoa kesi hiyo aweze kufanyeje kuileta hapa nchini Tanzania iweze kusikilizwa katika mahakama za hapa ndani, lakini swala hilo halijafanikiwa, kwani CAS kwenye taarifa ambayo Yanga wameitoa wamesema CAS walikuwa wameona interest, yani wameona kuna haja ya kusikiliza kesi hiyo wao wenyewe, na ndio maana kesi hiyo inaelekea huko. Ukiangalia kwenye repercussions, matokeo ya kesi hiyo yanaweza yakawa na matokeo ambayo sio mazuri kwa pande yoyote ambayo itashindwa ama kushinda katika kesi hiyo. Ukitizama kwa upande wa Bernard Morrison, kama itagundulika kwamba hajakidhi vigezo ama mkataba wake ule na Yanga ulikuwa ni halali, basi kuna repercussions ambazo pia Simba wanaweza kukutana nazo kwa kumsajili Bernard Morrison ili hali ana mkataba na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia endapo Yanga watashindwa kuthibitisha hivyo, basi kwenye upande huo ina maana kwamba mchezaji atapata manufaa, lakini pia kwenye masuala ya reputation, yani kulinda ile taswira ya Simba Sports Club, kulinda ile taswira ya Bernard Morrison, basi pia kuna hatua ambazo zitaweza kuchukuliwa katika pande hizo, pamoja na kulipia gharama za kesi na vitu vingine vingi ambavyo vinaweza kutokea hapo. Kwa hiyo ni swala ambalo halihitaji sana kuleta mambo ya ushabiki kama jinsi ambavyo inaendelea kwenye social media. Ukipitia peji za baadhi ya watu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wamekuwa wakipost na kulizungumzia swala hili kama ni kitu ambacho Yanga tayari kama wameshashinda hivi baada ya CAS kuweza kukubali kusikiliza kesi hiyo. Lakini pia wengine wanazungumzia kwamba huenda Simba akashushwa daraja ikifika hiyo Juni 2. Hiyo ni page ya Dismas 10, ukipitia amelizungumzia swala hilo kwa undani kwamba Simba huenda akashushwa daraja inapofikia Juni ya tarehe 2 kutokana na jinsi ambavyo kesi inavyoendelea. Lakini yote kwa yote hakuna ambaye ana ushahidi kwamba kuna mambo ambayo yanaweza kutokea kwamba Simba kushushwa daraja, lakini pia hakuna yeyote ambaye ana ushahidi kwamba mkataba wa Bernard Morrison na Yanga ulikuwa halali. Hakuna, ndio maana kesi imefikia hapo mahali ilipofika. Kwa hiyo ukiacha mambo ya ushabiki pembeni, swala hili bado halina upande wa kwamba ni yupi anaweza kushinda kesi hiyo ama ni yupi anaweza kugaragazwa kwenye kesi hiyo. Lakini yote kwa yote ndio jinsi ambavyo mambo ya mpira yanaendelea, na ni vyema sasa mashabiki wa soka wakaziachia mamlaka ziweze kufanya kazi yake na kuhakikisha haki inatendeka. Lakini kwenye social media huwa watu hawawezi kukaa kimya, na kila mmoja huwa anavutia pande yake na kuangalia jinsi gani ambavyo anaweza kushinda na kuja kukera upande wa pili ambao unakuwa ni watani wa jadi. Kwa hivyo ndivyo jinsi ambavyo taarifa zilivyo kwa siku ya leo. Tumeangalia baadhi ya mambo ambayo yanamhusu Bernard Morrison, tumeangalia muonekano wake na jinsi ambavyo amebadilisha ile staili yake ya ndevu pamoja na nywele, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend katika social media, na mimi nikaona sio kesi kuweza kudiscuss stories hizi kuhusiana na BM3 Bernard Morrison. Sijui wewe utakuwa na maoni gani? Kuna mambo matatu hapa ya Bernard Morrison inabidi tuyazungumze. Kwanza, kubadili muonekano wake. Unahisi ule muonekano ambao alikuwa nao awali kabla ya kunyoa hivi anavyoonekana ni appropriate kwa mchezaji ambaye ana represent club kubwa kama Simba? Lakini pia kuhusiana na kesi yake ambayo iko kule mahakama ya usuluhishi wa michezo yani CAS, unahisi kuna namna yoyote ambayo Bernard Morrison anaweza akachomoka tena kama jinsi ambavyo amechomoka kwenye kesi ambayo imesikilizwa hapa nchini Tanzania?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.